Ebana, hii ni taarifa mbaya kweli kweli kwa mashabiki wengi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hakika mambo yamepamba moto kweli kweli katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ali Kamwe aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga amechafua hali ya hewa katika klabu ya Yanga. Ali Kamwe kafanya nini? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wengi wetu tunatambua ya kwamba aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga ambaye alifungiwa na kwa sasa amefunguliwa, Haji Sunday Manara, tayari ameanza kazi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na watu wengi walikuwa wakiuzungumzia ujio wa kwake Haji Sunday Manara. Lakini pia kulikuwa na mzozo mkubwa na mjadala mkubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Haji Manara na Ali Kamwe, je, watafanya kazi kwa pamoja? Hakika mijadala hiyo imepata majibu hii leo, kwa sababu taarifa zinaeleza kuwa Ali Shaban Kamwe baada ya kuhudumu kwa misimu miwili kama meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, leo ameandika barua ya kujiuzulu nafasi hiyo baada ya kuitumikia kwa mafanikio. Kamwe alianza kazi Septemba 25 mwaka wa 2022 na leo Julai 28 mwaka wa 2024 ameamua kujiuzuru na ameandika barua yeye mwenyewe. Hivyo mpaka hapo utatambua kwamba Haji Manara pamoja na Ali Kamwe hawapatani. Ndio sababu kubwa ya Ali Kamwe kujiuzuru, kwa sababu kama wawili hawa wangekuwa wanapatana basi wangefanya kazi kwa pamoja. Ikumbukwe tu Haji Manara alifanya kazi na Bumbuli na baadaye akafungiwa, kisha akaja Ali Kamwe, na Ali Kamwe na Manara hawajafanya kazi kwa pamoja. Hivyo mara baada ya Manara kuja, Ali Kamwe ameandika barua ya kujihudhuru. Hivyo kwa sasa Ali Kamwe sio afisa habari wa klabu Dar es Salaam Young Africans. Yapi ni maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comments. Ali Kamwe sio msemaji tena wa klabu ya Yanga.